Mapema siku ya Jumapili, Mei tariki 19, watu wenye silaha walishambulia makazi ya waziri wa uchumi Vital Kamerhe katika eneo la Gombe kwenye kingo za mto Kongo kabla ya kuingia ikulu ya rais, ambapo si mbali na hapo jengo la kihistoria lililo na ofisi za Rais Felix Tshisekedi, ambapo vikosi vya usalama vilisitisha safari yao. Kulingana na msemaji wa jeshi, karibu 40 kati yao, ikiwa ni pamoja na raia kadhaa wa Marekani, walikamatwa. Wengine wanne waliuawa, akiwemo anayedaiwa kuwa kiongozi wao Christian Malanga, afisa wa zamani wa jeshi mwenye umri wa miaka 41 anayeishi Marekani na anayetetea neno Zaire, jina ambalo ni jina la zamani la DRC ya Mobutu, dikteta aliyepinduliwa mwaka wa 1997. Kesi hii inazua maswali mengi, lakini bila kujali asili yake halisi, itakuwa na matokeo katika ngazi kadhaa, hasa za kisiasa. Christian Moleka, mratibu wa shirika la Dynamics of Political Science DIPOL kwa ufupi nchini DRC, ameliambia shirika la habari la AFP. Hali hii inahatarisha, kulingana na yeye, kuongeza mashaka ndani ya vyama vinavyomuunga mkono rais, jukwaa pana linaloitwa Muungano Mtakatifu wa Taifa, aidha Union Sacrée kwa kimombo. Akiwa madarakani tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2019, Felix Tshisekedi alichaguliwa tena kwa zaidi ya asilimia 73 ya kura. Alichaguliwa tena kwa zaidi ya asilimia 73 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi mnamo Desemba tarehe 20, na wafuasi wake walipata takriban asilimia 90 ya viti katika bunge la taifa. Lakini miezi mitano baadaye serikali mpya bado haijaundwa, na kutokana na mvutano kati ya vyama, uchaguzi wa mgombea aliye wengi kuliongoza bunge pia haukuwa rahisi kwa sababu ya kukosekana kwa maafikiano. Mchujo uliandaliwa na kushinda Aprili tarehe 23 na Vital Kamerhe ambaye mara baada ya kuchaguliwa atakuwa kiongozi namba 2 katika nchi hiyo, hali ambayo inahatarisha maisha yake, anabainisha Fred Bauma, mtafiti na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Ebuteli nchini DRC. Baada ya shambulio dhidi ya nyumba yake, wafuasi wake walidai kuwa ni jaribio la mauaji badala ya jaribio la mapinduzi. Toleo rasmi la tukio hili wanaamini kwamba kuna mtu alijaribu kumuua na kwamba alikuwa mlengwa, Fred Bauma amesema. Mapinduzi haya yaliyoshindwa yanaweza pia kuhalalisha maamuzi ya kimabavu yalichukuliwa na mamlaka kwa jina la usalama, kupunguzwa kwa nafasi ya kidemokrasia, hali ambayo itaukumba upinzani. Christian Moleka pia anabainisha. Kwa upande wa maoni ya ndani, mapinduzi yaliyoshindwa yanaweza kuwanufaisha walio madarakani, wakati raia wanalalamikia safu zilizo karibu na taasisi zinazotishiwa za kidemokrasia. Lakini hapo Wakongo wengi hawaamini toleo rasmi, na kulingana na wachambuzi hao wawili, kipindi hiki kwa hivyo hakimuimarishi Rais Tshisekedi. Chama kimoja cha upinzani kilizungumza kuhusu mapinduzi ya uongo, wakati wakazi wengi wa Kinshasa wanaamini kuwa swala hili linalenga kuficha matatizo yao ya kila siku katika nchi ambayo utajiri wake mkubwa wa madini unawanufaisha wachache tu. Kulingana na mratibu wa DIPOL, hii inachangia mtazamo wa kushindwa kwa huduma za usalama, hali dhaifu ambayo haiwezi kuhakikisha usalama wa raia wake. Wakati huu haikuwa maeneo ya mashariki ambayo yalishambuliwa, lakini mji mkuu wa Kinshasa, Gombe, wilaya kunakopatikana balozi na taasisi za serikali, anakumbusha, akimaanisha migogoro ya silaha ambayo inasambaratisha sehemu ya mashariki ya DRC miaka 30. Ukosefu wa usalama wa kudumu katika eneo hili umefikia kilele cha mgogoro tangu mwisho wa mwaka 2021 na kuibuka tena kwa uasi wa M23 ambao unasaidiwa na jeshi la nchi jirani ya Rwanda, unachukua sehemu kubwa ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Wakongo wanadai vikwazo dhidi ya Kigali, lakini hawavipati na wanajiona kuwa wamesalitiwa na jumuiya ya kimataifa. Ukweli kwamba mapinduzi ya Mei 19 yanaweza kuonekana kuwa yamechochewa kutoka nje, kwa hivyo pia hatari, kulingana na wataalamu, kuimarisha kutoaminiana kwa nchi za kigeni zinazoshukiwa kutaka kuvuruga Kongo.
Mabibi na mabwana, karibuni kwenda nasi katika magazeti. Magazeti yaliyochapishwa Alhamisi hii mjini Kinshasa, macho yao yameelekezwa kwenye baisikeli ya Ikulu ya Watu, ambapo hadi usiku wa manane wajumbe wa ofisi ya mwisho ya bunge walichaguliwa na kisha kusimikwa. Gazeti Le Phare linafungua mpira na kichwa ukurasa wake wa mbele,
Ofisi ya mwisho ya bunge la kitaifa, Vital Kamerhe, ujio mkubwa miaka 15 baadaye. Katika mamlaka haya, gazeti hili la kila siku linaripoti kwamba hakukukuwa na mshangao wowote Jumatano Mei tarehe 22 katika ukumbi wa kusanyiko wa Palais du Peuple. Jarida hili la udaku linaripoti kwamba Vital Kamerhe alichaguliwa au kutangazwa kuwa rais wa bunge la kitaifa kufuatia upigaji kura ulioandaliwa wa kuanzisha ofisi ya kina ya bunge yenye kura 371 kati ya wapiga kura 407, kura 36 batili na wazungu kwa pamoja. Hakika inaashiria tofauti hii, mambo hayangeweza kutokea vinginevyo, ikizingatiwa kwamba mhusika alikuwa tayari ameidhinisha tiketi yake ya kuwa mgombea pekee wa wabunge walio wengi kwa nafasi hii wakati wa mchujo aliyoshinda akiwakabili washindani wake wawili, wanachama wote wa Umoja Mtakatifu wa Taifa, aidha Union Sacrée, ambao ni Modeste Bahati na Christophe Mboso. Kwa hivyo inabainisha Lighthouse kuchaguliwa kwake ni uthibitisho tu bora matokeo ya kile kilichotolewa kama chaguo. Gazeti hili linakumbusha kuwa Vital Kamerhe anarejea katika nafasi hiyo aliyoishikilia miaka 15 iliyopita. Info 27 inasalia katika njia hiyo hiyo na inatangaza kwamba uwenyekiti wa ofisi hii ya mwisho unakamilishwa na Jean-Claude Tshilumbayi wa UDPS na Christophe Mboso Kodia Pwanga wa ACRD mtawalia kama makamu wa rais wa kwanza na wa pili. Jarida hili la udaku linafichua kuwa Jacques Djoli alichaguliwa kuwa mwandishi. Info 27 inaamini kwamba usanidi huu mpya unaonyesha kuimarishwa kwa wingi wa urais katika bunge la kitaifa kama alivyosema baada ya ushindi katika kura ya mchujo, imekumbusha tovuti hii. Vital Kamerhe aliwaahidi manaibu wenzake enzi mpya ya uwazi na dhamira ya kurejesha taswira chafu ya bunge la chini kama hekalu la ukweli la kidemokrasia. Gazeti hili linaandika kuwa rais huyo mpya wa afisi ya bunge alisisitiza umuhimu wa kuimarisha udhibiti wa bunge ili kudhamini utawala wa uwazi na uwajibikaji. Aliyechaguliwa Februari mwaka wa 2007 kuwa rais wa bunge la kitaifa la bunge la kwanza, anasisitiza haya ya kila siku. Vital Kamerhe alikuwa hajakamilisha mamlaka yake. Alifukuzwa mwaka 2009 kwa njia isiyo ya kidemokrasia, miaka miwili tu baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa ofisi ya mwisho ya bunge wakati huo, imeongeza Info 27. Kwa Forum des As, Vital Kamerhe anaahidi kufanyia kazi sheria zisizopendelea upande wowote kwa ajili ya DRC na watu wake, kwa udhibiti wa bunge bila kuridhika, kwa kidemokrasia hai ya bunge, kwa uwekaji kumbukumbu wa kidijitali wa maazimio na hatia zingine zinazohusiana na shughuli za bunge la chini na sera ya mijadala iliyosawazishwa. La Prosperite inaamini kwa upande wake kwamba bunge ambalo tayari lina ofisi ya uhakika hivi karibuni litalazimika kuchukua serikali ya Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka ambayo muundo wake bado unategemea mazungumzo ya kisiasa. Kisha linaendelea hili la kila siku. Seneti kwa upande wake lazima kwa upande wake, ikawa kila kitu kitaenda sawa, kujitayarisha na ofisi yake ya uhakika ambayo kwa kawaida inapaswa kuchukua hatamu ya mambo ili kuanzisha tabia ya pande mbili za bunge la Kongo. Kwa jarida hili la udaku, kusubiri kumekuwa kwa muda mrefu na ngumu kwa mageuzi ya kimuundo ambayo matokeo yake ni jukumu la walio madarakani kufanya kazi ili kukidhi maslahi muhimu ya watu wa Kongo. Na huu ndiyo mwisho wa magazeti, mabibi na mabwana. Asante sana kuungana nasi.